Hiyo lam yakuni alladhina kafaru min E bwana, assalamu alaikum. Chungu cha ngapi leo? Ngoja. Mambo?
Bismillah.
Hivi ukiamua mambo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Heri.
Heri.
Cha ngapi leo?
14.
Chungu cha 14. Kesho ndo tunagawanya mwezi, eh?
Yeah. Yeah.
Eti nasikia hivi kwamba ukiwa unafunga uruhusiwi kupokea kitu cha mwanaume ambaye si mumeo. Ni kweli?
Yeah, ni kweli.
Kwa mimi sasa hivi hapa nikikupa hela utakataa maua?
Ina maana kwa wale ambao wapo kwenye mahusiano, sio kwa ndugu, rafiki, ila kwa wale ambao wapo kwenye mahusiano ambayo sio halali ndio haiswi.
Kwa hiyo kwa mfano kama hapa sasa hivi mimi nikikupa nakuwa kama nimekupa kama rafiki, si ndio?
Wewe utakuwa umenipa kama mdogo wako.
Kama kaka.
Yes.
Kwa hiyo kama mtu hajafunga, hebu zima kisimu chako utakupiga vibao. Kwa hiyo maua hapa unataka kuniambia kwamba kama mtu haja kuoa hairuhusiwi. Na wala mimi siruhusiwi kumuonga mtu yoyote, si ndio?
Yeah, hairuhusiwi.
Wanaume mmesikia, hakuna kuhonga mwezi huu mpaka mwezi uishe, si ndio?
Yeah, ndio.
Kwa hiyo kiufupi, wanawake mwezi huu mmekula kwenu, hakuna kuwapa hela, si ndio manake?
Yeah, ndio.
Haya, mimi nikutakie mwezi mtukufu mwema.
Asante.
Ni nabii gani ambaye alinyolewa nywele zake enzi hizo za mitume?
Samsoni.
Nani?
Samsoni.
Samsoni alikuwa ni nabii kwa hiyo.
Samsoni ndo alionyolewa nywele na Delila.
Kwa nini?
Mapenzi.
Bana, mapenzi yameanzaga zamani. Watu zamani waga wana nguvu kwenye nywele. Lakini kwa sababu ya mapenzi mtu kanyolewa nywele zake. Wewe upo tayari kunyoa nywele zako kwa sababu ya mpenzi wako?
Master, utanitoa kwenye funga sasa. Mpenzi yupi?
Bali si nikaongesha saumu yake.
Sasa nikuulize mimi. Aya, sasa zamu yako.
Sawa.
Naomba unitajie aya kwenye Qur'ani ambayo ukiisoma sawa sawa umesoma juzu masafu mzima.
Sasa hiyo aya kwani wewe huijui? Hiyo lam yakuni alladhina kafaru min Nimekosa?
Umekosa, ni uongo. Hiyo aya ni
Aya gani?
Kul Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan.
Sasa kumbe sura yenyewe ndio hiyo ina mistari miwili. Bwana, nimesanuliwa kitu ambacho nilikuwa sikifahamu. Kumbe ukisoma kul huwallah, kul wallahu ni sawa sawa na umesoma juzuu nzima. Masafu.